Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Sema na Citizen siku hii ya Alhamisi. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe hii leo. Mimi ni Mashirima Kapombe.
Nami nafahamika kama Rashid Abdalla. Habari ya Kirinyaga?
Salama.
Uko salama salmin?
Nimekuhepa siku kadhaa.
Karibu sana studioni. Kwa kweli leo tumeweza kujitayarisha kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na mada yetu ya leo. Baadaye tukiweza kuangalia swala zima la ajira kwa vijana, maana kumekuwa na ahadi tofauti tofauti kwa viongozi kuanzia wale walio katika kaunti hadi viongozi wa juu serikalini wakisema kwamba watabuni nafasi za kazi. Je, vijana wameweza kupata nafasi za kazi? Na kama halijafanyika hilo, lipi serikali wafanye kuhakikisha kwamba kidogo milango ya kazi itaweza kufunguliwa?
Na utakumbuka kuwa ni ahadi ambayo imekuwa ikitolewa kila mara wakati ambapo kuna uchaguzi. Kama unataka kuchangia mada yetu ya hii leo, nambari ya rafa ni 22422 ama kupitia mtandao wa Twitter ukitumia hashtag Sema na Citizen. Lakini kwanza tuangazie masuala ya elimu, ambapo waziri wa elimu Amina Mohammed ameshuhudia kufunguliwa kwa kontena ya mtihani huko Dagoretti pamoja na kuzuru vituo mbalimbali vya mtihani.
Na haya yamejiri huku katibu wa kudumu Belio Kipsang akifanya vivyo hivyo mjini Nyeri na mwenyekiti wa baraza la mitihani Profesa George Magoha akiwa Kisumu.
Waziri Amina anatarajiwa kuhutubia kikao cha mwisho cha wanahabari huku mtihani huo ukikamilika hii leo. Tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu sasa, ambapo mwanahabari mwenzetu John Wanyama anafuatilia taarifa sawia na hiyo kuhusiana na mtihani wa KCPE.
Naam, Mashirima na kupata kwa njia iliyo safi kutoka kaunti ino ya Uasin Gishu ni kwamba siku hii ya leo ikiwa siku ya mwisho kwa mtihani huu wa kitaifa wa KCPE kwa wanafunzi, lakini pia ikifungua ukurasa mwingine kwa maisha yao, kwani watakuwa wanaendelea na masomo yao mwaka ujao katika shule za upili. Hii leo tumebahatika kumpata waziri wa ardhi ambaye anatembelea na kuangalia ni vipi mitihani hii inafanywa katika eneo hili. Na leo ameweza kutembelea shule kadhaa na anasema kwamba mtihani huu umeweza kuendeshwa kwa njia inayofaa. Na bila kupoteza muda, pengine Mashirima tuzungumze naye atueleze. Asante sana kwa kutupa muda wa kuzungumza na Sema na Citizen. Umetembea, tumeweza kuona ukiwa katika kaunti ya Nandi, umetembea shule ngapi na mtihani huu unafanywa kwa njia gani? Kwani kumekuwa na uoga kwamba mtihani huu huenda ukaibwa.
Katika kaunti ya Nandi nilitembea shule 28 na hapa Uasin Gishu hii ndio shule ya kwanza, na nimetoka hospitali pale kuna candidates wanakalia mtihani. Kwa maoni yangu nafikiri mtihani hii ya mwaka huu 2018 imefanywa kwa mwenendo inayotakikana. Manake ndio tupewe amri na rais tuje tumsaidie waziri wa elimu kuangalia ni yapi yanaendelea. Ni ile hisa kwamba pengine mtihani yaweza kuwa haina integrity. Lakini kwa ile shule nimetembea naweza kukuambia by and large exercise iko sawa kabisa. Ni shule tu moja ama mbili nimeona kidogo tashwishi, maybe wameanza mtihani mapema, maybe makaratasi hawajaweka pale inatakikana, lakini by and large nafikiri mtihani umefanywa kwa njia iliyo sawa kwa maoni yangu.
Na pengine swala ambalo limeweza kuwashtua na ama kushangaza wengi ni jinsi watoto wa kike ambao wanakalia mtihani huu wameweza kuwa na mimba nyingi tu, wengine wamejifungua. Kuna mwingine alijifungua jana katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kama mama, kama kiongozi, wosia wako ni upi na maoni yako kulingana na hili?
Ni jambo la kusikitisha, manake teenage pregnancies unajua imekuwa shida kwa nchi yetu na kwa serikali pia, lakini ni balancing. Lazima watoto wakafanye, watahiniwe, wafanye mtihani, na hivi ako na mimba. Sasa ni lazima tujiulize, tumwache akae asifanye mtihani alafu a drop out akiwa darasa la 8, ama tujaribu tuwezavyo ili afanye mtihani ndio aweze kuendelea katika form 1. Unajua the aim of government ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wame transition kutoka primary kwenda secondary. Manake mtoto akimalizia standard 8 it becomes a vicious cycle. Ile cycle ya umaskini itaendelea, manake mtoto hajasoma, hana elimu, hawezi pata kazi, hawezi pata vile ya kujimudu, kujitegemea. So ingawa kweli ni kwa sisi kwa serikali it's a big concern that we have a lot of teenage pregnancies, lakini pia lazima tuone ni vipi wanafunzi hata kama wamejifungua waweze kukaa mtihani ndio mwaka ujao waweze kuingia form 1 na waendelee na masomo yao.
Na pengine kutoka hapa unaelekea wapi? Swali langu la mwisho, tumesikia unaelekea magerezani, umetoka hospitalini.
Pia pale kuna watahiniwa, kuna prisoners ambao wanakalia hii mtihani ya KCPE. Tunataka kuona wanafanya vipi, wamefanya vizuri, wamesaidiwa ama wametumia uwezo wao wenyewe. It's the same because examination ile ile tu moja, hata ingawa wako gerezani wanafanya the same exam na wale candidates wako kwa mashule. So lazima tuhakikishe kuwa kila kitu iko sawa na wanafanya mtihani kwa njia inayotakikana. Asante sana.
Asante sana. Na Mashirima, vile ulivyosikia waziri alivyosema ni kwamba ni jambo la kushtua na kusikitisha jinsi watoto wa kike ambao wengi tu wanajifungua wakiwa wanafanya mtihani huu, jambo ambalo linatia wasiwasi. Lakini mtihani huu katika kaunti ya Uasin Gishu umeendeshwa kwa njia inavyopaswa, vile tumeweza kuongea na viongozi wanaosimamia mtihani hii katika eneo hili, na katika shule ambayo tupo sasa ni shule ya Central Primary ama shule ya msingi ya Central ambayo iko katikati mwa jiji la Eldoret. Na kutoka hapa bado tunaendelea kuangalia mtihani huu ikiwa tu imesalia dakika chache mtihani huu uweze kukamilika siku ya leo. Tutakuja kwenu kuwapasha zaidi ni yapi yanayojiri kutoka sehemu hii. Kutoka kwangu kwenu studio.
Naam, shukran sana Wanyama kuweza kutujulisha mengi ambayo yanaendelea, maanake ni siku muhimu sana, ni siku ambayo wanaamini kwa matokeo ya siku hii ya leo na ya jana yataweza kufungua ukurasa mpya sana katika maisha yao.